Sasa anapotokea mtu kama huyu, ni mtu hatari, mtu wa kumwogopa sana. Inaweza kuwa ndio sababu la kuleta matatizo na mabalaa katika nchi. Sasa tumuulize Yesu ni hadithi, yeye amepata wapi hayo maneno? Sisi hatuishi tu kama majuha, tunaishi kama watu wenye akili. Sasa yeye anaposema Yesu ni hadithi, amepata wapi? Kapata kitabu gani? Ili tufanye dialogue na yeye. Anaonekana ni mtu anayeendesha mambo ya kidunia na mambo ya dini kwa akili zake, na uwezo wake wa kufikiri unaonekana ni mdogo sana, akili yake ni ndogo. Ukisoma Yohana 17:3 pale Yesu anasema, kisha akainua macho yake juu mbinguni akasema, Baba, kazi uliyonituma nimekwisha kuimaliza. Basi mtukuze mwanao naye akutukuze wewe. Na uzima wa milele ndio huu, wajue Mungu wa kweli na wa pekee, na mimi Yesu Kristo uliyenituma. Kwa hiyo Yesu anakiri kwamba yeye alitumwa na Mungu na ni Kristo. Sasa akitokea mtu akatuambia kwamba huyu Yesu ni muongo, mimi namuogopa huyo kama ugonjwa wa ukimwi. Haya ni mafuta Mungu ameyataja ndani ya Qur'an katika surati Nuru. Haya hapa surati Nuru ni sura ya 34 aya 25. Mungu amesema ni nuru juu ya nuru. Haya mafuta yanatoka kwenye mti ambao unaitwa mzeituni. Sasa haya mafuta ni nuru juu ya nuru. Kwa hiyo haya mafuta jina lake hasa ni mafuta ya nuru. Mafuta haya yamefanya mambo mengi sana, na mitihani mikubwa ya watu shekhe inatokana na mashetani. Wallahi na hapa matatizo mengi ya binadamu yanatokana na vitu viwili tu, washirikina ambao ni wachawi, washirikina na mashetani.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wetu popote pale ulipo, nadhani uko salama kabisa kwa rehema na neema za Mwenyezi Mungu, au sio? Ni siku nyingine ambayo leo tumefika hapa ofisini kwa Sheikh Mwaipopo tuzungumze ama tufanye mahojiano baada ya mwamba ambaye anajulikana kwa jina la Abbas Chionda alizungumza juzi kati kwamba Yesu ni hadithi, yani vitu vya kuaminika lakini havina ukweli ndani yake, au sio? Lakini pia alizungumza kwamba dini ni mpango tu wa wanadamu. Mungu hakuwa na mpango wa kuileta dini duniani. Mambo mengi alizungumza Abbas Chionda, wengi wamebahatika kutoa maoni, watumishi wa Mungu, mashehe mbalimbali walizungumza kwa mifano, lakini leo nikaona kwa nini shehe wangu Shehe Mwaipopo na yeye asizungumze kuhusu Abbas Chionda. Shehe Mwaipopo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaka kwema?
Kwema kabisa, habari za hapa?
Nashukuru Mungu shehe wangu. Naam.
Naona una fimbo. Hii fimbo inamaanisha nini?
Hii fimbo ni suna, ni suna ya mitume.
Okay.
Naam, naam.
Suna ya mitume.
Yes.
Huwa mnaipata wapi hii fimbo?
Hii fimbo zinauzwa tu shehe wangu.
Labda haina miujiza ujiza, labda nini?
Hapa inategemea kama nimeombea dua itakuwa na miujiza. Yes.
Okay. Sasa nimekuja kwako tuzungumze. Nadhani uliona alichozungumza Abbas Chionda kwamba Yesu ni hadithi. Uligundua nini ndani yake kwa Abbas Chionda? Karibu.
Kwanza niligundua Abbas Chionda uwezo wake wa kufikiri ni mdogo. Na hata elimu ya shule inawezekana hana. Kwa hiyo ni mtu wa kumwogopa sana. Sababu ukisema Yesu ni historia, maneno yao umeyapata wapi? Sasa tukiangalia umri wako na umri wa Yesu ni distance kubwa sana. Na kulikuwa na watu wa hovyo kama yeye. Walisema hivyo wakati wa mitume kwamba huyu muongo, huyu hivi, na Mungu aliwaonyesha akafanya miujiza yake. Sasa anapotokea mtu kama huyu, ni mtu hatari, mtu wa kumwogopa sana. Inaweza kuwa ndio sababu la kuleta matatizo na mabalaa katika nchi. Sasa tumuulize Yesu ni hadithi, yeye amepata wapi hayo maneno? Sisi hatuishi tu kama majuha, tunaishi kama watu wenye akili. Hata daktari ukimkuta hospitali anapokutibu si amesoma kwenye vitabu ndio anafanikiwa tiba ya kumtibu mtu. Sasa yeye anaposema Yesu ni hadithi, amepata wapi? Kapata kitabu gani? Ili tufanye dialogue na yeye. Anaonekana ni mtu anayeendesha mambo ya kidunia na mambo ya dini kwa akili zake, na uwezo wake wa kufikiri unaonekana ni mdogo sana, akili yake ni ndogo. Yes.
Lakini ukimwangalia namna anavyozungumza yuko serious kweli kweli, haonyeshi labda kwamba kuna masiara ndani yake.
Kwa serious sio kwamba ndio kujenge kwamba yeye ni mkweli kwa katika haki. Hapana. Nachosema ni kwamba uwezo wake wa kufikiri umeishia hapo. Sisi masuala ya kidini tunafuata maelekezo kwenye vitabu vitakatifu vya Mungu.
ambavyo ni vitabu vimeonyesha miujiza, vimefanya miujiza. Huyu anatuambia Yesu ni hadithi ya kufikirika, tunaona alifanya miujiza. Alifanya miujiza Nabii Isa bin Maryam ambaye ndio Yesu. Tukimwangalia Nabii Musa alifanya miujiza. Tukiangalia Nabii Muhammad alifanya miujiza. Sasa sisi hatuwezi kukuamini wewe, hatuwezi kumwamini yeye. Tutabaki na misimamo yetu ile ile.
Okay.
Yeah.
Kwa elimu ya dini ulionayo Sheikh Mwaipopo, na imani kabisa umesoma vitabu vyote, kuna Qurani lakini pia kuna Biblia, kwa sababu ulikuwa ni Mkristo baadaye ukaja kwenye Uislamu. Labda kuna sehemu ulishawahi kusoma maandiko ya Mwenyezi Mungu yanazungumza kwamba Yesu ni hadithi.
Ila naona katika Biblia, katika Injili 4, Luka, Marko, Mathayo na Yohana, zote zinathibitisha Yesu nabii. Ukisoma Yohana 17:3 pale Yesu anasema, kisha akainua macho yake juu mbinguni akasema, Baba, kazi uliyonituma nimekwisha kuimaliza. Basi mtukuze mwanao naye akutukuze wewe. Na uzima wa milele ndio huu, wajue Mungu wa kweli na wa pekee, na mimi Yesu Kristo uliyenituma. Kwa hiyo Yesu anakiri kwamba yeye alitumwa na Mungu na ni Kristo. Sasa akitokea mtu akatuambia kwamba huyu Yesu ni muongo, mimi namuogopa huyo kama ugonjwa wa ukimwi.
Yesu ni hadithi
Au Yesu ni hadithi, namuogopa bado kama ugonjwa wa ukoma. Sababu namuona huyu ni tatizo, labda inawezekana huyu ndio yule Masihi Dajjali amekuja. Yule shetani tunamtegemea kuja kuwazuia watu katika ufalme wa Mungu, inawezekana ndio huyu. Sababu nimemsikia maneno anatoa ni mabaya sana. Na nimpe tu fursa, bado anapumua akafanya toba. Bado anapumua akafanya toba. Na watu kama hao walikuwepo toka zama za mitume, hata karne hizi walikuwepo. Kuna mtu mmoja aliandika kitabu cha mashetani kama sikosei, kwa bado sijakuwa Muislamu. Alikuwa anaitwa Suleiman Rushdi kama mnamkumbuka. Yule bwana watu waliandamana huko Irani na kadhalika ili auawe akatwe kichwa. Lakini baadaye yule bwana amekufa kifo kibaya sana. Kifo kibaya mno mno.
huko Irani hiyo.
Irani. Na mimi nitoe nasaha kwa waliobaki wenye mawazo kama yake. Ukitaka kuharibu maisha yako na jamii yako iliyokuzunguka, endelea kushindana na uwepo wa Mungu. Unaharibu future yako kabisa. Endelea kushindana na uwepo wa kazi wa Mungu, unaharibu future. Ya, zungumza tu mambo mengine. Unaweza ukampinga hata daktari au engineer, lakini hata hivyo huyo daktari unampinga au engineer, unampinga kwa lipi? Sababu yeye kasoma ka specialize. Wewe ni mtu tu wa Uswahilini, unampinga kwa lipi? Na hata Qur'ani imetuambia, Mungu anasema ndani ya Qur'ani, hawawi sawa wanaojua na wasiojua. Unaelewa? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia sisi Waislamu, wanavioni wote ni warithi wangu mimi. Sasa hapo watu wanafikiri wanavioni, Mtume anaposema wanavioni ni warithi, baadhi ya watu wengi hata ndugu zangu Waislamu wanashindwa kuelewa topic hii. Wanafikiri wanavioni eti wale wanajua Qur'ani tu. Hapana. Yaani anamaanisha Mtume kwamba wataalamu wote, wajuzi wote, watu wote wenye taaluma za juu, wana sayansi, wanaomjua Mungu, wanaojua secular ni warithi wangu mimi. Ndicho anacholenga Mtume, kwa sababu yeye ndo alikuwa bingwa wa elimu. Sasa watu wanafikiri kwamba sasa katika hao wanavioni wako wanavioni waovu. Mwanachuoni mwovu, yani maana mtu aliyesoma huko anafanya maovu. Mpaka jamii inamshangaa. Bwana na wewe umesoma bwana, una degree mbili.
Aliongeza Bwana Chionda akasema kwamba dini ni mpango wa wanadamu, sio mpango ama Mungu hakuwa na mpango wa kuileta dini duniani, ila dini ni mpango tu wa wanadamu.
Sasa yeye ameyapata wapi? Wakati mimi Qur'an naambia Mungu ndio katuletea dini. Dini ni mwongozo, ni mfumo. Ndio maana ndani ya Qur'an sisi Mungu akasema hakika dini ya haki mbele yangu mimi Mwenyezi Mungu ni hii ya Uislamu. Na nyinyi Wakristo mkasema Ukristo ni mfumo wa Yesu. Ili tufike mbinguni tumfuate nani? Yesu. Sisi Waislamu tukasema ndani ya Qur'ani Mungu ametuelekeza ili tufike mbinguni tumfuate Muhammad. Sasa yeye anaposema kwamba dini Mungu hana mpango wa dini, kayapata wapi? Hayo maneno yeye kayapata wapi? Yaani sisi tufuate akili zake? Haiwezekani. Haiwezekani.
Mwenyezi Mungu hakuwa na mpango wa kuileta dini duniani.
Haiwezekani. Mungu ameleta dini. Mungu ameleta dini na dini ipo. Umeelewa? Dini ni neno tu la Kiarabu. Maana yake mwongozo. Umeelewa changu? Mwongozo. Huo mwongozo au njia ya kumwendea Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kazi kubwa ya dini inaamrisha kutenda mema. Hakuna dini inaamrisha watu wakazini au wakaibe. Dini inaweza kukupa ufalme wa Mungu au ikakuingiza peponi. Jambo kubwa ni kuwa mtu mwema, kuwa mcha Mungu.
Unaelewa eh? Kuhurumia watu, kuishi na watu kwa wema, kujifunza kusamehe, kusahau watu uliowasaidia, hiyo ndio dini. Yeah.
Okay. Sawa, kwa mtazamo wako Yesu ni nani?
Kwa sio mtazamo wangu, nikisema mtazamo wangu bado utakuwa na mimi naingiza uharibifu kwenye dini.
Okay.
Sababu mimi sina cha kuweka kwenye dini, ila kwa mtazamo wa maandiko. Kwa mtazamo wa andiko nikisoma Qur'ani sura 61 aya 6, Mungu anasema, na wakumbusha aliposema Nabii Isa mwana wa Mariam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mungu kwenu. Kwa hiyo Yesu ni mtume kwa mujibu wa aya hiyo. Ukienda katika Biblia Yohana 8:40, Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi mtu niliyesikia iliyo kweli kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu ni mtu, Yesu ni nabii, Yesu ni mtume. Na Yesu alikuwa ni njia ya wana wa Israeli ya kuwavusha kuwafikisha katika ufalme wa Mungu.
Okay. Sawa. Kuna uhusiano wowote kati ya dini na siasa, kwamba dini na siasa ni kitu kimoja?
Jambo hili bwana, ndugu mtangazaji, ni jambo gumu na ni zito, linahitaji utulivu wa hali ya juu. Vinginevyo unaweza ukawagawa watu, kuwavuruga watu. Siasa, dini inayo siasa yake. Siasa ya dini ni kuwashawishi watu kwa maneno mazuri yenye ukweli na haki ili wamwamini Mungu na mtume. Siasa za kidunia sio hizi za dini. Japo kuna mambo watu wa siasa, serikali zote za dunia zimechukua mifumo ya kidini. Huu ndio ukweli. Hata ukiangalia masuala ya kuua, anavyohukumiwa mtu aliyeua, kuhukumiwa mwizi, yani mambo yote tu, sheria zetu za kinchi zimetoa kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini siasa ya kisekula, kwanza siasa ya dini, katika dini hasa sisi Waislamu hakuna kiongozi kufanya kampeni. Yaani mimi natakiwa nichaguliwe, nasimama na washawishi bwana na kupata hela. Mimi nichague, mimi kwa mbunge wako hapa au nikiwa shehe wako mimi mambo yalikuwa Uislamu hutaki. Unapiga debe ya nini? Kuna nini huko unataka kupeleke? Unaenda kufanya nini huko? Sasa siasa ya dini ina maana wakae wasomi wa dini, tena wasomi waadilifu, sio wanavioni wahuni, wanavioni wenye njaa, wanavioni wanaotamani maslahi yao, wanavioni walio sacrifice maisha yao kwa ajili ya Mungu, ambao wao hawatamani chochote ili wanatamani kukutana na Mola wao. Sasa hawa ndio wanakaa wanaangalia ni nani anaweza akawa kiongozi kwetu hapa, wanakuchagua wewe. Tena wakikuchagua unaweza hapana, mimi hapana shekhe, tumekuona wewe una sifa, tunakuchagua hivyo. Unaelewa? Kwa hiyo secular na dini tofauti, lakini tunalazimika watu wa dini kuingia kwenye siasa hizi sasa, kwa sababu ndio maisha. Huwezi ukaishi bila kuwa ndani ya siasa. Na Mungu, na sisi tunaomba dua moja, tunasema Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mungu tupe duniani sana na kesho akhera ukatupe. Kwa nini ili tuipate akhera lazima tuanzie hapa. Unajua ndipo watu wengi watu tunaferi kuelewa hili neno. Ili tuipate akhera lazima tuanzie hapa. Na akhera, shehe wangu, Mungu apeleki watu wajinga wajinga tu. Akhera anapeleka watu wenye uwezo wa kufikiri. Uwezo wa kufikiri namna ya kuishi na jamii hapa, namna ya kukaa na watu vizuri, namna ya kuyaendea mambo ya kheri hapa. Kheri zote tunafanya hapa, kule ni mahesabu tu basi. Yeah.
Sawa. Wengi wamempa wakati mgumu Chionda kwamba umezungumza kwamba dini ni mpango tu wa wanadamu wala sio mpango wa Mwenyezi Mungu kuileta dini duniani. Wengi wamemzungumzia sana kwamba labda wewe ukifa Chionda utazikwa kwa mfumo upi? Maana umezungumza kwamba dini sio mpango wa Mwenyezi Mungu kuja hapa duniani, lakini pia Yesu ni hadithi.
Kwanza kuna kitu tunachokosea sana sisi watu wa dini. Watu wa dini tumeshajifanya sisi ni miungu watu. Kwanza tuna jaziba sana. Manabii ukiangalia historia hakuna na maana ya Mungu kuleta nabii. Mwenyezi Mungu anapeleka mitume na manabii kwa watu waovu. Mungu apeleki manabii kwa watu wema. Sasa tungekuwa sisi watu wa dini tuna uwezo wa kufikiri na kweli tupo kwa ajili ya Mungu, huyu Chionda tungemtafuta tukakaa naye, na nyinyi waandishi wa habari mkaja, tukampa nasaha za dini, tukampa nafasi akaeleza, tukamhoji na yeye akatuhoji, tukampa challenge, tukamnasihi.
Okay. Yeah, unachomaanisha ni kwamba viongozi wa dini wote wakusanyike, wakae pamoja, wajadili, wamuite Chionda. Yani ufanyike mdahalo.
Na sio dini wa viongozi wote wa dini. Kuna viongozi hawawezi kuhoji mtu.
Kaka, hii kazi ya kuamhoji mtu mpaka kaamini dini ni kipaji Mungu amekupa. Unaweza kumleta hapa shekhe kasoma Qur'an vizuri au mchungaji kasoma theology vizuri, ukampa mtu bwana, hebu mhoji huyu mtu, mfanye naye mjadala, umuelekeze dini, hawezi sana, yeye atatoa mahubiri tu nasaha. Kwa hiyo tuko watu kama sisi, na ndipo nimesema kwamba tatizo viongozi wengi wa dini na wahubiri, yani tupo kutafuta kiki, sijui mwe anashindwa kuelewa. Tukishaona jambo limetokea, basi ndio tunasimamia pale pale. Lakini kwa nini msimuite? Kwa sababu huyu anaonekana Waarabu wanamuita jahili, huyu ni jahili kabisa, yani jahili kabisa, ambaye ni mtu mjinga kabisa wa mwisho. Sasa huyu mtu sio kumhukumu, ni mtu wa kwenda kumuita, bwana, tunakuomba hebu njoo tukae ndugu yangu, kwa nini unasema hivyo? Unaiona, tumpe ile kwamba wewe ni mwanadamu, nafikiri ukifa itakuwaje? Hebu fikiria msukosuko wa mauti, roho inapotoka. Hebu fikiria mwanadamu anaugua. Sasa huyo Mungu kama anasema babu zako, babu zako si yupo?
Anasema kwamba yeye anaamini Mungu tu, anasema kwamba yeye haamini huyo Mungu, yeye anaamini Mungu wa babu zake si na nini na nini, haamini Mungu wa Isaka na Yakobo.
Basi huyo Mungu ambaye hamwamini, anasema hamwamini Mungu wa Isaka, Yakobo, Mungu wa manabii kwa lugha nyepesi, ndio inatakiwa tumtafute amwamini. Na ndio kazi waliyofanya mitume. Kuna watu waovu kama kina Firauni, wa Kristo wanamuita Farao. Alikuwa ni mtu mbaya sana. Musa akaenda kumwambia hapana, usifanye hivyo kuwatesa wana wa Israeli, muamini Mungu na kadhalika. Ibrahimu, Wakristo wanamuita Abrahamu, katika nchi ya Mesopotamia kwa mujibu wa Biblia kule Iraki. Si aliamua kuvunja ile masanamu, wakamtia ndani ya moto. Kwa hiyo ile ni kazi, ni ujumbe. Sasa huyu mtu tumempelekea ujumbe gani kama viongozi wa dini? Kwa hiyo tunafurahi mtu anafanya mambo hayo, au sisi tunaona la, yeye kesho aende motoni? La, kiongozi wa dini huwezi kufurahia watu waende motoni. Hata mitume walililia umma, walilia umma. Tena kama Wakristo mnasema, na wimbo mlitunga kabisa wa Katoliki, kuna wimbo wanasema, Mungu Baba aliketi katika kiti cha enzi, kaanza kuuliza ni nani nitakayemtuma. Yesu kajitokeza akasema nitume mimi. Yani Yesu alijitokeza akasema nitume mimi Bwana Mungu. Naumia sana wanadamu kuangamia. Yani Yesu anaumia, nabii anaumia wanadamu kuangamia. Mwisho wa Biblia inasema Yesu akasema heri nikafe mimi kuliko kufa wanadamu. Kwa hiyo nabii ana sacrifice maisha kwa ajili ya wanadamu. Sasa na hayo hawa mitume ndio njia. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisacrifice maisha yake, alienda Twaifu, alipigwa mawe mpaka akaloa damu. Malaika akashuka kumwambia, niambie mtume, nigeuze ardhi juu chini. Akasema hapana, katika vizazi viuno vyao watatoka watu watakuja kukuamini wewe Mungu na mimi ni mtume. Lakini hakuishia hapo, alisonga mbele. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba tatizo kubwa liko ni kwa viongozi sisi, wasemaji, wahubiri wa dini, tumeshindwa kusimamia majukumu yetu. Na ndio maana unaona watu kama hao wanatokea wanasema, na huyo asemi kwa kutania, yuko serious na anaamini hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu katika maisha ya hela huwa yachezewi. Ukimwona mtu anasema hivyo, basi ndio hivyo hivyo. Naam.
Sawa. Na imani alichozungumza Chionda kimesambaa kweli kweli, yani kipo ni sasa hivi ni worldwide kabisa. Madhara yake huenda yakawa ni yapi? Kwa sababu watu wengi tunaamini Yesu ni Bwana. Akitokea mtu akisema kwamba Yesu ni hadithi, kidogo inaleta mkanganyiko. Na leo nadhani kuna watu wameathirika na haya maneno aliyozungumza kwamba Yesu ni hadithi, wakati kuna watu ambao mpaka sasa bado tunaamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Kuathirika lazima wawepo, kwa sababu wanadamu kila mmoja na uwezo wake wa kufikiri. Usije ukafikiri ndugu yangu watu wote tuna uwezo sawa kufikiri. Ndio maana shule kukuwa na kufaulu na kufeli. Uwezo ni mdogo, uwezo mkubwa. Watu wenye uwezo mkubwa na yakini na imani na tauhidi hawezi kuyumba. Lakini watu wajinga wako wengi, watamwamini na wanamwamini. Na hata akianzisha leo nyumba ya kuabudu atapata watu. Atapata tu.
Akifungua kanisa.
Ya, atapata tu. Mbona kuna kanisa moja Kenya watu wanasali uchi? Walikuwa wanaabudu uchi mtupu wa mnyama. Yapo mpaka Ulaya yapo makanisa. Sasa watu wajinga wapo. Kwa hiyo huyu mtu anatakiwa afundishwe, sio achukiwe.
Okay.
Afundishwe.
Anaposema Anaposema kwamba dini zimeletwa na watu, na ametaja kwamba ni Waingereza pamoja na Waarabu ambao wameleta dini kwa ajili ya kutucontrol sisi wa Afrika. Je, dini zimeletwa na nani?
Amekosea, angesema hivi, Ukristo huko Afrika umeletwa na wazungu, Uislamu huko Afrika umeletwa na Waarabu. Hiyo angekuwa sahihi, lakini hazikuanzishwa na wazungu wala Waarabu. Ilo wangesema hivyo ningemuelewa kwamba Uislamu ni dini ilikuwepo toka mitume. Ukisoma Qur'ani sura 30, kwa imani yangu mimi sasa, na nisingependa kujibia Ukristo na sipendi kuwataki Ukristo kwa sababu nina kiwango cha kuheshimu imani za watu. Lakini kwa imani yangu mimi Muislamu, Mungu anasema ndani ya Qur'ani sura 30 ya 30, uelekeze uso wako katika dini iliyokuwa sawa sawa, dini hii ya Kiislamu ambayo Mungu amewaambia watu wote, haina mabadiliko. Kwa hiyo Mungu aliwaumba watu wote wawe Waislamu. Na Mtume akasema mtoto anapozaliwa anazaliwa akiwa Muislamu, ila wazazi wake wawili humfanya kuwa Myahudi au Mnaswara. Kwa hiyo anaposema maneno si ya kweli, ni maneno ya uongo, ni ya ujinga kutokujua.
Nimefika hapa naona kuna mafuta. Natamani kufahamu haya mafuta ni mafuta ambayo yanalenga kitu gani ama ni nini hii?
Ndugu mtangazaji, haya mafuta napenda watu leo wayaone kidogo. Mafuta haya Mwenyezi Mungu ndio ameyataja ndani ya Qur'an. Na nataka watu leo kidogo wajue, dakika 5 nieleze. Watu wajue kwamba hakuna mwanadamu analoweza kulifanya Mungu asiloliweza. Hakuna mwanadamu hapa mwanadamu kafanya kitu Mungu asikiweze. Haya ni mafuta Mungu ameyataja ndani ya Qur'an katika surati Nuru. Haya hapa surati Nuru ni sura ya 34 aya 25. Mungu amesema ni nuru juu ya nuru. Haya mafuta yanatoka kwenye mti ambao unaitwa mzeituni. Sasa haya mafuta ni nuru juu ya nuru. Kwa hiyo haya mafuta jina lake hasa ni mafuta ya nuru. Mafuta haya yamefanya mambo mengi sana, na mitihani mikubwa ya watu shekhe inatokana na mashetani. Wallahi na hapa matatizo mengi ya binadamu yanatokana na vitu viwili tu, washirikina ambao ni wachawi, washirikina na mashetani. Hawa ndio wanaoleta matatizo kwenye afya, miili na maisha ya watu. Kawaida sisi binadamu, mimi sipendi wewe upate na wewe upendi mimi nipate. Anayekutakia heri wewe ni mzazi wako tu, mama yako na baba yako. Hata babako mdogo anaweza kukutakia heri wewe, hata mjomba wako anaweza kukutakia heri, lakini mama na baba ndio wanaotakia heri, itakuwa mimi baki. Kwa hiyo kutokutakiana heri wanadamu, na hii ipo hata ndani ya Qur'ani. Kwani Nabii Yusufu alifanywa husuda na watu gani? Sina ndugu zake, ndugu zake kabisa. Kwa hiyo binadamu ndivyo tunavyoishi, ni wachache wanaopendeana heri. Sasa kwa kukutakia mimi wewe mabaya, naamua kwenda kukufanyia ushirikina. Sasa watu wengi wanafikiri kukufanyia ushirikina wewe ukose riziki. Riziki huwezi kukosa, ila utakosa maisha yenye maendeleo. Riziki brother, hata ukija hapa kwangu nikikupa chungwa tu ndio riziki yako Mungu amekupangia uje uipatie kwangu. Sasa watu hawatofautishi riziki na maisha. Tunazungumzia maisha.
Okay, sasa hayo mafuta watayapataje na namna ya kuyatumia ikoje?
Kwanza, mtu yote aliyefanyiwa uchawi, mwenye maradhi yasiyotibika. Kuna mtu shekhe anaweza kalogwa hata ukimwi, kisukari au la, anakuwa na mume wako anaishi vizuri, lakini anashangaa mambo yanavurugika na mke wake mambo yanavurugika. Mtu anakuwa mlevi ghafla, mtoto au mzinifu tu, mtu anakuwa wa hovyo tu, mtu anakuwa na maradhi yasiyopona, kila anachofanya akiendi, yani kila anachoenda akiendi. Basi tumia mafuta haya, utakuwa unapaka mwili mzima, ni nuru juu ya nuru. Wallahi mwili wako utakuwa na nuru. Na kama
Sawa, labda wakati unapaka hayo mafuta kunakuwa kuna maneno unaongea unapaka tu.
hakuna maneno, kwa sababu sio ushirikina, huu sio ushirikina, na watu waepukane na ushirikina. Kuna watu unaenda kwake akutibu maradhi ya kishirikina na kuongeza.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.